Je, sawa kufarikiana na wazazi wake kama bado hawajakubali njia ya haki? Sio sawa. Sio sawa kufarikiana mtu na wazazi wake kama bado hawajafuata haki hii. Kwa mfano, wazazi ni watu wa bid'a. Wazazi ni watu wa bid'a, wewe mwenyewe ni salafi, ni haramu kufarikiana nao. Ish maana kufarikiana? Maana yake kuwatenga. Kuwatenga ni haramu wazazi, wacha wakiwa watu wa bid'a, hata wakiwa washirikina ni haramu kuwatenga. Allah subhanahu wa ta'ala yakul wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kaa nao vizuri duniani, usiwatii katika ushirikina wao, usiwatii katika uzushi wao, lakini kaa nao vizuri. Kama hawana chakula wapelekee chakula, nenda kawasalimie. Kwa hiyo wazazi wakiwa ni watu wa bid'a hawatengwi, hawatengwi. Unakuwa nao, unasalimiana nao, unawasaidia, lakini huwatengi, bado unazidi kuwapa nasaha maadam ni wazazi wao. Kwa hiyo Allah katika aya hii anathibitisha hata kama ni washirikina, wewe usiwatenge, kaa nao vizuri duniani, usiwapende, usiwatii katika ushirikina wao, lakini usiwapende. Hiyo ndio inayokatazwa. Lakini kwamba unawatenga, la, haitakiwi mtu mtoto kuwatenga wazazi wake kwa hali hiyo. Je, mwenye kutafuta ilmu anaruhusiwa kubainisha mambo mbalimbali katika dini japo ana ilmu chache kidogo? Je, mwenye kutafuta ilmu, mwanafunzi, je, mwanafunzi anaruhusiwa kubainisha mambo mbalimbali katika ilmu japo ana ilmu kidogo? Naam, yale anayoyajua ndiyo anayoyabainisha. Sisi pia ni hivyo hivyo, sisi pia ni tulabu ilmi, tunabainisha yale tunayoyajua. Tusiyoyajua tunawaachia maulama, lakini haya tunayoyajua tunabainisha. Balligh anni walau aya, tunasema balligh anni walau aya, wafikishie umati wangu kutoka mimi japokuwa aya moja. Ile aya ukiijua nje ndani, ifanyie dawa. Kwa hiyo mwanafunzi akijua masala kadhaa, amejua sala, ndiyo afanye dawa ya sala, afundishe sala. Hajajua zaka, awache mambo ya zaka kwa walimu au kwa maulama. Kwa hiyo mwanafunzi akijua alilosoma, akilijua, naam, yajuzu kulifikisha kwa watu lile alilolijua. Anasema, je, ni zipi sababu kuu za kuikataa haki na kuipinga kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Je, ni zipi sababu kuu za kuikataa haki na kuipinga kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Moja katika sababu hizo, na ni nyingi, ni sababu nyingi zinazomfanya mtu akatae haki, lakini moja katika sababu hizo aljahlu bihi, ni kutoijua hiyo haki. Kama mtu haijui haki hawezi kuikubali kwa sababu hajaijua, lakini akiijua moja kwa moja ataifuata. Na ndio maana Ibn al-Qayyim rahimahullah yakulu faman jahila bil haqqi aadahu wa aada ahlahu, asiyejua haki ataifanyia uadui haki ile na watu wake pia atawafanyia uadui. Kwa nini? Hajaijua ile haki. Lakini akiijua ile haki moja kwa moja ataifuata. Kwa moja katika sababu zinazowafanya watu wasikubali haki ni kutoijua haki hiyo. Lakini pia sababu nyingine ni mtu wa batil kujiona kwamba yuko katika haki. Yeye yuko katika batil, lakini mwenyewe anajiona kwamba yuko katika haki. Hili jambo ni zito sana huyu kutoka katika batili yake, sababu ajiona yeye yuko sawa. Kama vile makhawarij. Makhawarij mnawajua? Mnawajua makhawarij? Wale wanaoasi viongozi na kuwatukana viongozi wa nchi na kukufurisha Waislamu. Kila kiongozi wa nchi Muislamu wanamkufurisha. Viongozi hawa wa nchi ambao sio Waislamu wanakufurishwa na wanawaasi, maandamano, migomo kazini. Hizi ni itikadi za kikhawarij. Ukimuona mtu anatukana kiongozi juu ya mimbar, ujue huyo si katika Ahlus-Sunna, huyo ni khariji. Dini yetu imetuamrisha Kuwatii viongozi wa nchi, wawe Waislamu na hata si Waislamu. Dini yetu imetuamrisha kuwatii viongozi, na dini yetu imeharamisha kuwaasi viongozi, na pia dini imeamrisha kuwa na subra na viongozi madhalimu. Kuwa na subra na viongozi madhalimu. Si kwamba kiongozi ni dhalim tutoke mabarabarani tutataka haki zetu, kiongozi atudhulumu. La, atudhulumu, subra, fanyeni subra. Ndugu zangu Waislamu, tuna uhuru mkubwa Waislamu katika nchi zetu. Nchi zetu zote za East Africa tuna uhuru mkubwa. Tunafanya ibada zetu, tunafanya dawa, tunafundishana. Adhana saa 10 za usiku, adhana ya mwanzo inaadhiniwa misikiti 2000 iliyoko Mombasa. Tunataka uhuru gani zaidi ya hivyo? Tunataka haki gani zaidi ya hivyo? Sasa maandamano, tunataka haki zetu, haki gani zaidi ya hizi? Kwa hiyo dini yetu inatuamrisha subra. Dini yetu inatuamrisha tuwatii viongozi, sio kuwaasi viongozi. Allah subhanahu wa ta'ala yakul katika suratul Nisa, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale waliotawalia mambo yenu. Ndio hawa viongozi, ndio hawa viongozi. Tumtii Allah na tumtii mtume na tuwatii viongozi, ma lam ya'muru bima'siya, muda wa kama hajaamrisha maasi. Akiamrisha maasi, hapo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kama kiongozi ataamrisha maasi, hatutamtii, tutamuasi, sababu tutamuasi Allah tukimtii yeye kwa maasi. Lakini kama kiongozi haamrishi maasi, wajibu wetu ni kumtii bila kumuasi. Hadithu nnasa bima yaarifuni, hii ina maana wasioyajua yaachwe au je yanayopingana na akili zao wasiambiwe? Hapana, hii ina maana kwamba yale mambo wanaoyafahamu. Wewe wafundisha watu dawa, waeleza mambo mazito, waeleza mambo mazito, mambo ambayo waumini hawayaelewi. Umeelewa? Waumini hawaelewi wazungumza nini. Watu wa mifano, sijui mfalme gani, sijui mfalme gani wa zamani Heraclius alifanya hivi, sijui Johnson gani, watu wa mifano ya wazungu nini. Eleza watu mambo wanaoyafahamu, wanaoyajua. Aturiduna an yukadhaba Allah wa rasuluhu, nyinyi mnataka Allah akadhibishwe na mtume wake. Msiwaeleze mambo Waislamu wasioyafahamu, wasioyaelewa. Hii ndiyo maana ya hadithu nnasa bima yaarifun, si kwamba waeleze watu yale mambo ambayo wanayataka, mambo ambayo hawayajui lakini wanafahamu, wanafahamu. Ndio wale wanaotoa hutuba za Kiarabu, khutbatul Jumaa, mtu anasimama hapa hutuba mwanzo mpaka mwisho lugha ya Kiarabu, mpaka hutuba ikimalizika hakuna hata mtu mmoja aliyefahamu hapa. Sasa hutuba hiyo ya Kiarabu ina maana gani? Kumbe watu hawakufahamu. Wewe nenda China sasa hivi, nenda China ukatoe hutuba ya Kiswahili, watakuona yule mwenda wazimu. Nyinyi mwampa mwenda wazimu hapa hutuba, akasema nini bwana? Hawaelewi. Hadithu nnasa bima ya'rifun. Yakul, je, vipengee gani mapote mengine wanavyotofautiana na Ahlusunna wal Jamaa? Je, vipengee gani mapote mengine wanavyotofautiana na Ahlusunna wal Jamaa? Kipengee cha kwanza ni furqa, kuleta huu mfarakano katika dini. Walikuwa warudi katika jamaa moja aliyoamrisha Allah na mtume wake. Mapote haya, jambo la kwanza walikuwa warudi katika jamaa moja aliyoamrisha Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hili ni jambo la kwanza kubwa, sababu haya mambo ya mfarakano haya ndiyo yaliyoleta chuki, ndio yanaleta chuki, watu wakatukana katika mimbar, wanamtukana huyu na fulani kwa sababu ya huu mfarakano. Kama wangekuwa pamoja kundi moja, kusingekuwa na mambo haya kutukanana, si ndio? Kwa hiyo jambo kubwa lililoleta hawa vikundi hivi ni huu mfarakano walioleta katika Uislamu, sababu haupo katika dini mfarakano. Yakulu kwa mukhtasar, ni nani muasisi wa maulidi? Ni nani muasisi wa maulidi? Kwa mukhtasar, muasisi wa maulidi ni al-Ubaidiyun, wanaojinasibisha na Fatimiyun, waliokuwa katika daula al-Fatimiyya. Al-Ubaidiyun ndio waanzilishi wa maulidi. Hawa wanajinasibisha na Fatimiyun, Daulatul Fatimia, lakini hasa hao ni Ubaidiyun ambao walikuwa wakihalalisha haramu, walikuwa wakihalalisha zina, walikuwa wakihalalisha tembo, walikuwa wakiwatukana salaf na kuandika matusi katika milango ya maduka. Kama umefungua duka lako, lazima uandike matusi ya salaf katika duka lako, kuwatukana masalaf. Hawa Ubaidiyun. Maulama wa sunna wakawakufurisha hawa kutokana na mambo yao haya ya ukafiri. Maulama wa sunna wakawakufurisha, minhum Ibn Kathir. Ibn Kathir fi albidaya wan nihaya akasema hum kuffarun fusaqun mulhidun, hawa ni mafasik, hawa ni watu wa maasi, hawa ni makafiri. Hawa Ubaidiyun ndio waanzilishi wa maulidi hawa. Sasa hawa watu wa bid'a hawajui kama huu ndio hawa ndio waanzilishi wa maulidi, wanafanya tu wafikiri maulidi yameanzishwa Lamu. Sio Lamu, wala si masharifu wa Lamu wala ni Ubaidiyun. Kwa hiyo wanafanya mambo hayo bila kujua, lakini kama wangejua muasisi wa maulidi wasingefanya maulidi haya. Hii kama kuna maswali mengine nimeyaruka, Allahu musta'an. Je, mtu anaweza kuunga jamaa endapo atakosa rakaa? Hii ni swala kumbe. Je, mtu anaweza kuunga jamaa endapo atakosa rakaa zote mbili katika swala ya Ijumaa kwa aliyepata rakaa moja? Je, mtu anaweza kuunga jamaa endapo amekosa rakaa zote mbili katika swala ya Ijumaa kwa aliyepata rakaa moja? Anaunga jamaa, walima la? Ndiyo, anaunga jamaa, apata rakaa moja ataswali rakaa ya pili. Ikiwa hajapata rakaa zote ataunga jamaa na ataswali rakaa nne za dhuhuri. Mtu amefika msikitini amekuta imamu yuko katika rakaa ya pili ya salatul juma, anaunga jamaa, amepata rakaa moja, ataongeza rakaa moja ya pili Jumaa. Lakini amefika msikitini imamu yuko katika tashahud au amesharukuu, ameshaondoka katika rukuu ya rakaa ya pili ya Ijumaa, huyu hajapata hata rakaa moja, huyu amepata jamaa, atanuia salatu dhuhur rakaa nne. Hii kwa mukhtasari ya swali lako. Ni vipi nini? Ni kipi kidhibiti? Ni kipi kidhibiti cha jamaa moja? Sijui kidhibiti ndio nini? Sijui Kiswahili jamaa. Muulizaji, kidhibiti wakusudia nini? Ni kipi kidhibiti? Kumbe ni kidi. Si kidhibiti, ni kidibiti. Sijui maana kidibiti. Mwandishi, hebu tufafanulie. Ni ipi kidibiti cha jamaa moja? Mwandishi tufafanulie, usione aibu. Hatujui Kiswahili wengine. Adhabit. Adhabit. Oh. Adhabit li jama'atin wahida. Adhabit ni kufuata hii haki. Dhabit ni kufuata haki hii aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufuata manhaji hii ndiyo dhabiti ya jamaa moja, kwamba unafuata manhaji ya Mtume na masahaba wake, itikadi hii hii, akhlaqi hizi hizi. Hii ndiyo dhabit ya jamaatin wahida. Hii ndiyo dhabit ya ndiyo kaida, ndiyo msingi wa jamaa moja, kufuata manhaj na itikadi na ibadati. Hiyo ndiyo dhabiti yake. Naam, aljamaa kama anasema Ibn Mas'ud, aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak. Jamaa ni ile iliyowafiki haki hata ukiwa peke yako. Hata ukiwa peke yako huna wenzako, lakini umefuata haki, wewe unaitwa jamaa. Hili sari hili vipi kusalimiana na wazushi tayari? Tunarudia. Imamu amesahau, tu katika swala jamaa sasa. Tumerudi katika swala. Imamu amesahau kusujudu sijda moja, anafanyaje? Si maamuma wapo pale, Maamuma wanamkumbusha imamu amesahau kusujudu sijda moja, amesujudu sijda moja alafu akainuka. Maamuma anamwambia subhanallah, anarudi chini. Asiporudi huyu imamu asiporudi, kwa nini harudi sasa? Naye amekumbushwa kwamba kwa nini anafanya inadi? Kwa nini anafanya inadi imamu huyu wakati amesujudu sijda moja, aambiwa subhanallah? Kwa sababu wale walio pale chini wanamwambia subhanallah kabla hajainuka. Wakimwambia subhanallah na hawajainuka, atajua kwamba kumbe pale amewacha sijda moja, anasujudu. Umeelewa? Anasujudu, alafu hatimaye atakuja kusujudu sijda mbili za kusahau kwa vile ameanza kuinuka. Atasujudu sijda mbili za kusahau kwa vile ameshainuka. Lakini ikiwa hajasujudu, rakaa ya pili itakuwa ndiyo ya mwanzo. Alipoambiwa subhanallah akaendelea kwa inadi, alipoambiwa subhanallah akaendelea kwa inadi, rakaa yake ya pili itakuwa ndio ya mwanzo. Huyu imamu huyu, rakaa yake ya pili ndio ya mwanzo. Na wale maamuma ikifika rakaa ya tatu ya imamu watatoa salamu, watamwacha aendelee peke yake, ye hajamaliza, kwa sababu ile rakaa ya mwanzo ameacha sujud, ameacha nguzo, ni mulgha. Si anifahamu muulizaji? Muulizaji nadhani amenifahamu. Ile sijda asiporudia pale pale mpaka anaendelea na rakaa ya pili, ile rakaa yake ya pili itakuwa ndio ya mwanzo imamu huyu. Maamuma wale watasujudu waendelee na kumfuata yule imamu. Imamu akifika rakaa tatu, maamuma wale aidha watatoa salamu wa mkhalif au wamsubiri rakaa ile wamalizie naye, lakini yeye atahesabika haijakamilika rakaa yake ile, kwa sababu ameacha nguzo katika nguzo za swala. Je, kuna usahihi gani juu ya jambo la kuwa hakuna jamaa mbili kwenye msikiti mmoja? Hili jambo lina ikhtilafu baina ya maulama kwamba je, jamaa ya mwanzo ikimalizika, je, wale waliochelewa waanze jamaa yao ya pili, na wengine wakichelewa waanze jamaa ya tatu, au wakiingia kila mmoja asali peke yake? Hili jambo lina ikhtilafu baina ya maulama. Wengine wanasema wanaochelewa jamaa ya mwanzo kila anaingia asali peke yake, wasiunge jamaa ya pili, kila anaingia asali peke yake. Lakini wengine wanasema la, waunge jamaa moja, waunge jamaa ya pili. Na hiyo wanatolea dalili hadithi ya Mtume sallam waktul adhan. Tamam. Wanatolea dalili hadithi ya Mtume sallam, mmoja katika masahaba alichelewa sala ya Mtume sallam, akawa anasali peke yake. Mtume akauliza masahaba, man yatasaddaqu ala hadha, nani atakayejitolea kwa huyu akasali naye huyu anayesali peke yake? Abu Bakar ni Siddiq akasimama akasali naye, ambaye ilikuwa tayari ameshasali na Mtume sallam, akasimama akasali na huyu peke yake jamaa ya pili. Kwa hiyo kuna ikhtilafu baina ya maulama katika sala hili. Walastu min ahli tarjih, mimi si katika watu wa tarjih baina alqaulain. Kwa hiyo nasema yafaa yote mawili kwa sababu ya tofauti hizo za maulama. Wallahu alam. Yaliyobakia sasa ni zamu ya Abu Zainab hafidhahullahu taala. Muandikeni maswali kama haya mengi au zaidi ya haya.